Karibu Achilles Movie Recaps, naitwa Denis. Hii ni recap ya season ya kwanza ya From. Season inaanza katika mji mdogo, tunamwona Sheriff Boyd akitembea mtaani mida ya jioni huku akiliza kengele. Baada ya kusikia kengele, wakazi wanafunga ofisi zao kuelekea majumbani kabla ya giza kuingia. Pia tunaona kitu kama jiwe kimewekwa katika mlango. Tunamwona Frank. Huyu ni mmoja wa wakazi katika mji huu akiwa amelewa sana kiasi cha kushindwa kurudi nyumbani kwake kabla ya giza kuingia. Tunamuona mke wake akifunga madirisha ya nyumba na wakati huo mwanaye anasikia sauti dirishani. Anasogea, anakutana na mbibi anayedai kuwa ni bibi yake, anamwomba amfungulie dirisha aingie ndani. Kabla ya mama yake kumzuia, Megan anafungua dirisha, tunaona kitu kikiwashambulia. Asubuhi Frank anarudi nyumbani, Sheriff Boyd anaonekana mwenye hasira, ni kwa sababu Frank ya kupigilia misumari madirisha yake. Tunaonyeshwa kuwa mtoto na mke wa Frank wameuawa kikatili. Upande wa pili tunakutana na familia ya Jim ikiwa safari ndani ya gari. Wakiwa njiani wanakuta mti umeanguka na kuziba barabara. Hii inawalazimu kugeuza gari yao ili kutafuta njia nyingine. Wanajikuta wakipita katika ule mji wa ajabu, kisha wanasimama na kuuliza namna ya kufika barabara kuu. Sheriff Boyd anamwambia Jim aendelee kunyosha barabara ili aweze kufika barabara kuu na kuendelea na safari. Jim anaendesha gari kwa muda na ghafla wanajikuta wanatokea tena katika ule mji. Mke wake aitwaye Tabitha anamwambia Jim itakuwa kuna kona njiani wameipita. Jim akiwa amegafirika anaamua kugeuza gari na kurudi walikotoka. Wakati huo Sheriff Boyd na msaidizi wake Kenny walikuwa wakijiandaa kuwazuia kwa kutega misumari barabarani. Wanakutana na gari nyingine barabarani ambayo inapelekea wapoteze mwelekeo na kupata ajali. Dereva wa gari dogo anafanikiwa kufika katika ule mji kutafuta msaada. Boyd anaelekea katika ajali huku akimwagiza Kenny akaite msaada zaidi haraka, maana wanatakiwa kuwasaidia watu hawa kabla giza halijaingia. Baada ya Boyd kufika katika ajali, anakuta abiria mwingine katika gari dogo anaonekana amelewa madawa ya kulevya. Wakati huo ndani ya gari kubwa, Jim na familia yake walikuwa wamekwama. Mkewe Tabitha amepoteza fahamu, binti yao hajazulika, lakini mtoto wao wa kiume Ethan ametobolewa na chuma katika mguu. Boyd anamtoa Julie nje, huku Kenny naye anafika akiwa pamoja na dokta wa mji aitwaye Christine pamoja na mchungaji wa mji aitwaye Father Catherine na mtoto wa Boyd aitwaye Ellis. Pamoja wanafanikiwa kumtoa Tabitha, lakini kwa namna mguu wa Ethan ulikuwa umenasa, wanashindwa kumtoa kabla ya giza. Boyd anafanikiwa kuwatenganisha familia ya Jim akiwaambia wanapaswa kuwa ndani kabla ya giza kuingia. Wakati Kenny anarudi na gari, anasahau kuwa walitiga misumari barabarani, jambo linalopelekea wafika katika nyumba ya koloni kwa miguu wakiponea chupuchupu. Wakati huo Boyd akiwa amejihifadhi ndani ya gari akiwa na Jim na Christine, huku Christine akiendelea kuhudumia mguu wa Ethan. Giza linapozidi kutanda, Jim anaanza kusikia watu wakimuita kutoka nje ya gari. Boyd anamjulisha kuwa hao sio binadamu bali ni vigagula wanaoweza kujibadilisha. Kinachowafanya wanaomba wafunguliwe ni kwa sababu hawawezi kuingia kama jiwe lile limewekwa mlangoni. Katika nyumba ya Colon, Tabitha, Julie na Jedi aliyekuwa bado amezimia wanatenganishwa na kufungwa chini. Donna ambaye ni kiongozi wa koloni anawaeleza kuwa huu ndio utaratibu wao kwa kila mgeni anapofika kwa usiku wa kwanza ili kuhakikisha usalama wao na wa mgeni pia. Anawaeleza namna kila mmoja wao alipokutana na mti wa ajabu barabarani uliopelekea mpaka wakakwama katika mji huu. Anaongezea kwa kuambia kuhusu vigagula wanaoweza kujibadilisha kuwa kama binadamu ambao hujitokeza wakati wa usiku tu, na jinsi ambavyo mawe ya ajabu aliyoyaokota Boyd yanawalinda kama ngao ya kuzuia vigagula wasiingie ndani. Wakati huo Julie anaonyesha hofu baada ya kumuona mmoja kati ya watu walioishi muda mrefu sana katika ule mji aitwaye Victor. Fatima baada ya kugundua Julie ana hofu, anamfungulia kamba na kumuonyesha michoro ya Alice ili kumuondolea hofu. Upande wa pili katika kliniki ya mji, Sarah alianza kusikia sauti ndani ya kichwa chake zilizopelekea kumuua Toby na kufungua mlango kuwaruhusu vigagula kuingia ndani. Baadaye Sarah anamwambia mdogo wake kuwa alifanya hivyo kwa sababu sauti ilimshawishi, ilimhakikishia kuwa endapo akifanya hivyo yeye na mdogo wake wataweza kuondoka katika ule mji na kurudi nyumbani kwao. Baada ya kupambazuka, familia ya Jim inaungana tena na wanaelekea katika nyumba ya Colon, na wakiwa katika nyumba ya Colon tunagundua Ethan ana uwezo wa kumuona mtoto wa ajabu aliyevaa nguo nyeupe nje ya dirisha. Kenny anapofika katika kliniki anakuta mlango upo wazi na anapoingia ndani anakuta baba yake pamoja na wengine wameuawa kikatili. Upande wa pili, Father Catri anatembea akiwa na Jim na Tabitha akiwaonyesha mazingira ya ule mji, akiwaeleza pia kuhusu utaratibu waliojiwekea wa mgeni kuchagua makazi. Jim na familia yake watatakiwa kuchagua kati ya kuishi katika nyumba ya koloni au kuishi katika nyumba za binafsi katikati ya mji. Wakiwa wanatembea wanapita karibu na kitu kilichokaa kama gari bovu lililokaa mfano wa boksi, na Father Catri anawaambia hilo boksi ndio mfumo pekee wa adhabu walionao katika mji, ambapo mhalifu hufungiwa humo usiku na kuachwa aliwe na vigagula, na watakuwa wakitumia adhabu hiyo kwa mara ya kwanza kumwadhibu Franki ambaye uzembe wake umepelekea kifo cha familia yake. Father anawaambia Boyd hayupo tayari kumwadhibu Franki, lakini Franki kwa maumivu ya kupoteza familia yake, yeye mwenyewe alikuwa radhi kuwekwa katika hilo boksi. Wakati huo Donna akiwa anajaribu kumweleza hali halisi Jedi ambaye alikuwa ametoka kuzinduka, lakini Jedi kwa sababu ni tajiri na software developer mkubwa anakataa kuamini maneno ya Donna, akiamini ule mji ni mchezo anachezewa na rafiki yake Toby. Ethan anazungumza na Victor na kugundua Victor anaamini kuwa miti inasogea karibu na nyumba. Ethan anamwambia Victor kuhusu mtoto wa ajabu aliyemuona, jambo linalomshangaza sana Victor. Wakati wa sherehe ya uchaguzi wa makazi, Julia anaenda kinyume na familia yake na kuchagua kuishi kwenye nyumba ya koloni badala ya nyumba za binafsi ambako wazazi wake walichagua. Jade akiwa anaamini kila kitu ni mchezo, anafanya tukio. Na hapo ndipo Kenny anampeleka kwenye kaburi la rafiki yake akiamini itakuwa uthibitisho wa kutosha kwa Jade kutambua kuwa huu sio utani, na baadaye anamchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Ulipofika usiku, Frankie akiwa ndani ya boksi anauawa na vigagula. Jim anampeleka Ethan katika mgahawa wa mji ambako Victor anamuonyesha picha ya mtoto aliyemchora na Ethan anathibitisha kuwa huyo ndiye mtoto aliyemuona pale dirishani. Tunakuja kugundua kuwa Victor alikuwa katika mji huu tangu akiwa mdogo sana. Tunamuona akiwa amezungukwa na maiti za wakazi wa kipindi hicho na tunamuona yule kijana wa ajabu akimuita wacheze. Jim baada ya kumwona Victor anaongea na mwanae anakasirika na kumwambia kamwe asimsogelee mtoto wake tena. Tunarudi katika nyumba ya koloni ambako Julie anaanza kujutia kupachagua baada ya kugundua wanaoishi katika nyumba hiyo wanashare kila kitu. Lakini furaha yake inarudi kwa sababu amepata rafiki mpya aitwaye Fatima. Tabitha anafika na anaingia katika mabishano na binti yake ambapo Julie anajikuta ameropoka kuwa anafahamu kuhusu mpango wao baba yake na mama yake wa kuachana, na pia tunagundua sababu ya mtengano huu ni kifo cha mtoto wao wa mwisho wa kiume. Tabitha anaingia katika mzozo na Jim wakati Victor akimchukua Ethan kuelekea polini kumtafuta yule mtoto wa ajabu. Wakiwa polini, Victor anamuonyesha Ethan mti anaouita mti wa mbali ambao una uwezo wa kusafisha vitu kwenda sehemu tofauti tofauti bila mpangilio. Jim na Tabitha wakiwa wanamtafuta Ethan katika pori, ghafla wanazungukwa na mbwa mwitu, lakini Victor anawatimua wale mbwa mwitu kwa mlio wa risasi. Ethan anaungana na wazazi wake. Baadaye wanakaa na Boyd ili kufahamiana zaidi, na ndipo tunaona Sara akisikia tena sauti zikimwambia amuue Ethan. Sauti zinapelekea apate mshtuko kama kifafa. Sara anaamka katika kliniki na kuamua kulala huko huko akimwepuka mdogo wake. Jim pamoja na familia yake wanaanza kuandika maswali katika ukuta wanayohitaji majibu. Pia wanagundua kuwa kuku na wanyama wengine wa kufugwa wanajitokeza wenyewe pembeni ya mji. Bila kusahau Jim anagundua pia vifaa vyote vya umeme havina nyaya zinazokonekti kati ya kifaa na swichi ukutani. Wakati huo Victor anachimba makaburi nje ya nyumba ya koloni huku akimwambia Donna wanahitaji kujiandaa. Kenny anamuonyesha ushahidi Jade kwa mji ule haupo sehemu moja maalum, kwa sababu watu wanaopotelea katika mji ule huwa wanakuja na magari yenye plate number tofauti kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wakiwa wanaongea, redio inaanza kupokea mawimbi na Jade anaondoka nayo. Sara akiwa kliniki na Christy anamuuliza kama angekubali kufanya jambo moja baya endapo jambo hilo lingepelekea watu wote kuweza kurudi nyumbani. Christy akiwa amemisi mpenzi wake anaongea kwa hisia kwa kusema kwamba kama jambo hilo litawaruhusu kurudi nyumbani angelifanya bila kuwaza mara mbili. Sara baadaye anaenda nyumbani kwa Jim na kumchukua Ethan na kwenda naye shambani. Mdogo wake Sara akiwa anajisikia hatia anaenda kutubu kwa Father Catherine na kumwambia kila kitu dada yake amefanya. Anatoka na kumtafuta dada yake ambapo anagundua dada yake ameenda shambani pamoja na Ethan. Sara akiwa shambani anamchezea mchezo na kumfungia Tabitha ndani ya kibanda. Hii ni sehemu ya kwanza ya season 1 ya From. Kama umependa, comment chini kwa ajili ya sehemu ya pili. Usisahau kulike na kusubscribe ili uweze kupata video zingine bora kutoka Achilles Swahili Movies. Katika hii hapa niseme peace out.